Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakutana kwenye zote kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Na watu wengi hapa naona wanamlalamikia Mama Dangote baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti hiyo taarifa ambayo inamhusu Zuchu, Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Comments kwa Mange Kimambi wengi hapa naona lawama zinaenda kwa Mama Dangote kuwa ni mtu ambaye anaendesha maisha ya Diamond Platnumz, kwamba Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akimfuatilia maisha ya Diamond hasa ya mahusiano. Utaona Mama Dangote anakuwa ni mstari wa mbele, anakuwa anakataa, anapinga. Diamond akiwa na mwanamke fulani hivi utaona mama anaingilia kati. Kwa hicho kitu kwa kweli watu wengi wanasema kwamba ni kama vile Mama Dangote anakuwa anakosea sana. Kuna huyu hapa anajiita Isavera, anasema moyo wa mtu ni kichaka. Diamond aache kumwendekeza mamake. Mama ana nafasi yake, amwache mwanae moyo wake ufanye unachotaka na kumpenda anayemtaka. Sijui kwa nini wakwe wanavunjaga mahusiano ya watu. Ukiona ukweni upendwi kwa Afrika, ndoa lazima iwe ngumu kwako. Ni kweli wenzetu wazungu hawana hiyo, wanakufuata wewe muoaji, ukisema huyu wanamtaka wanasikiliza, hawakuchagulii chochote, unakuwa free kwenye maisha yako ya mahusiano. Mimi Mama Dangote simpendi hapo kwenye uswahili wa kuchagua wanawake wa Diamond, kwani yeye ndo muoaji. Jamani, mama wakwe wengine ni kichefuchefu sana. Mama anakuwa anakosea tu hapo, mimi nakuwa sipendi kwa kweli. Wewe kwamba Damange, wewe huwa ueleweki kabisa. Ulisema kuwa Diamond and Zuchu wako in love, wanapendana sana. Leo mmekosana, mnasema apendwi. Mbona ueleweki Damange kuhusu kumpenda Diamond? Ndo anajua anampenda au ampendi. Sasa yeye ana date kwa skendo tu na kusikiliza maoni ya mama, sidhani kama atafika mbali. Mwanamke yote daima familia au marafiki wasikuchagulie mme au mke, kwa sababu ndani ya moyo wako hawajui nani anakupa furaha na nani unampenda zaidi. Lakini pia huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo Diamond ni mdogo wako siku hizi. Zuchu usivunje vitu vya mdogo wake dada wa taifa, ila yule mama mkwe, Mama Dangote, Mama Dangote, mama mkwe wako usimwamini, maana mimi sikuona sababu ya yeye kupin ile comment, maana anajua deep down umekufa umeoza kwa mwanae. Shoga yangu kaa kidako, mkigisa muombe razi mamako ili akufanyie maajabu, maana najua hashindwi jambo yule Bi Hadija. Ndoa tunayo na tutatamba nayo. Ila Katanasha ni kazuri sana, ile yule mkweo hana jema na ndo mchai wako wa kwanza. Alimbeg mamako kaona so limeisha, anasaidiana na mwanaye kukupiga matukio, na ninajua yeye ndo alikutuma uje umjibishe Damange, maana Mange alikuaga upande wako. Naona ulihisi unamlipa Mange, alihisi Mama Dangote unamlipa Mange Kimambi, akakutuma uje umtukane Mange Kimambi. Jamani, huruma wataka wakuharibie ukose mtetezi. Ona sasa Mange leo akaamua kuhamia kwa Diamond na ameungana na Tanasha Donna Oketch kwa kusema wewe vibaya. Mama mkwe wako ndo shida, anataka kuharibia ndoa yako, maskini wa Mungu. Pole sana. Yani kiukweli mpaka nakuonea huruma kwa situation ambayo unapitia, ingali bado wewe ni mdogo sana. Ulivyosema kuhusu kifua eti nimecheka mpaka nimekaa chini, bora hata singekuwa anakitaja kabisa, cause ni huzuni kwa kweli. Akazani tu kunywa hizo dawa zake maybe akakitaota kifua chenyewe. Jamani wewe utakuwa ametukana hapa kwa kweli, kitu ambacho sio kizuri. Wasa kwamba jamani, mpaka namuonea huruma sana jamani, ila kwa kweli Diamond na mamake wanajua kupiga matukio. Yaani hapo Zuchu amejiingiza kwenye shimo ambalo kutoka inakuwa ni vigumu sana. Amempenda mwanaume na alafu mwanaume ndo hajari kabisa, yaani tena yupo kama hayupo. Nasemaje? Tumwombeeni huyu mtoto jamani, aweze kuwa vizuri zaidi, maana anakoelekea sasa ni kwenda kufa moyo kabisa. Yaani Zuchu mimi mpaka namuonea huruma. Asa kwamba laughing in the way that please the Lord, okay? Jamani, wanaotaka kunenepa waje kwenye page yetu, watanenepa vizuri zaidi. Wanasema kwamba kifua kama Anajisifa na kifua lakini alivyo jamani, mbona ni aibu kubwa sana. Basi kwamba hayo njoni wafanyabiashara ni wape logo, okay? Wasa kwamba niliona msululu wa watu wakisema wamemuona wavuvi saa 7 usiku lakini hawana picha wala video. Ila hii nchi na mama akasema hiyo akaunti haiendeshi yeye. Kuna mtu huwa anaposti picha yeye hawezi kutumia iPhone, mnamsingizia na kumunfriend. Dada akang'ang'ana anasema hajawahi kumfollow yeye, ana watu wake 50 tu. Wewe si ulisema Tanasha ako na mimba au ni yeye au ni ya Diamond? Aki dada wa taifa, saa nyingine mpunguze maneno maneno. Yaani mnakuwa mnatunga story alafu kumbe story zenyewe hakuna uhakika. Maoni ya dada wa taifa jamani ni ya moto kweli kweli. Wasi kwamba Khadija Kopa hana hasira kama mama wake na Wema. Kwani Whozu na Zuchu wote wameatimba kwa wakwe zao? Mbona kila moja naona kwa upande wake anajaribu kutetea chochote ili abaki kwenye njia. Ila sasa maskini wa Mungu ndo hivyo, mambo yameshakuwa ya moto kweli kweli. Kifupi ni kwamba wameyakanyaga. Mambo wameyakanyaga. Jamani, Mange Kimambi naona sasa hivi kama vile so kwamba Mange Kimambi naona kama vile sasa hivi kama vile kaamua kuchafukwa kumchafua huyu binti wa watu, na yeye pia ameshamchoka dada yetu Zuchu. Wasi kwamba haya njoni jamani, hii vita ni ya wakwe siku hizi. Umbea wa Tanasha utaupata leo mchana au kesho usiku wa manane. Jamani, defense mechanism acheni mtoto wa watu, mnamuumiza bure mjue. Yaani kumsema mwenzenu mjue mnamuumiza. Yaani sio vizuri kabisa. Sio vizuri kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sio mtandao, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jea akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again kwa info za kila siku. Ciao. See you.